Kama Mungu amekuita, toka, usiogope. Anakwambia utakapoitwa kwenye baraza usifikirie utasema nini. Yeye mwenyewe atakupa maneno ya kusema. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe atakupa maneno ya kusema, kwa sababu vita si yako. Hiyo vita wanoi challenge kwako sio yako. Wanamchallenge Mungu aliyoko ndani yako. Kuna nani ambaye anaweza kushindana na nguvu ya Mungu? Kuna nani anaweza kushindana na ukuu wa Mungu? Tangu lini kuna mtu anaweza kusimama kupinga Mungu alafu Mungu akanyenyekea, akashuka chini, akashindwa? Hajawahi kutokea, hajawahi kubadilika Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyingine nitazitaja tu. Utaona nguvu ya Mungu katika maisha yako. Ukikubali wito, utaona nguvu ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ukikubali wito pia, pointi nyingine, utaingia katika furaha ya Kristo. Bwana asifiwe. Yesu akaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Msikubali kwa sababu wagonjwa wanapona. Hapana. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Unapokubali wito, unaingia kwenye familia ya Mungu. Bwana asifiwe. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Bwana asifiwe. Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Hata wewe uwezo wako wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu kamili ni kukubali wito. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwa muda mrefu, nimemaliza. Inawezekana kwa muda mrefu kwenye maisha yako Mungu amesema na wewe mara nyingi. Amesema na wewe mara nyingi, umeshindwa kuelewa, umejikuta kwa namna moja ama nyingine umekataa wito. Mungu ameachilia neno lake kwa ajili ya mtu husika. Ameachilia neno lake kwa ajili yako. Nini ufanye pale ambapo unatambua kwamba mwanzoni uliitwa lakini hukukubali? Mwanzoni uliitwa lakini hukukubali kutii. Nyenyekea, Mungu ni mwenye rehema. Rudi kwa Mungu, rudi magotini, mtafute Mungu. Bwana asifiwe. Mwite Mungu, atakusamehe. Yona alijaribu kukimbia kila mahali, lakini baada ya kutambua, alipomwita Mungu ndani ya tumbo la samaki, Mungu alimsikia na akamsamehe. Bwana asifiwe. Hata sasa Mungu anasema na wewe, huo wito aliouachilia kwako, kuna mambo makubwa anahitaji kuyafanya kupitia wewe. Kuna mambo makubwa Mungu anahitaji kuudhihirisha ulimwengu anaweza kufanya. Kwa nini miujiza inapungua ndani ya kanisa? Mungu ameacha kutenda kazi? Hapana, ila kuna watu Mungu ameachilia kitu. Kuna watu Mungu ameachilia kitu, hawajasimama kwenye zamu zao. Mungu anakuita, anakuhitaji urudi. Kuna mengi ambayo bado hajayafanya. Kuna mengi ambayo hajadhihirisha. Praise team, naomba mbele. Kuna mengi ambayo hajadhihirisha bado. Yako mengi ambayo bado anahitaji kuyafanya. Anakuhitaji wewe ukubali. Anakuhitaji wewe utii. Anakuhitaji utoke mahali ulipo. Anahitaji utoke mahali ulipo. Utoke katika hiyo sehemu, hiyo comfort zone yako, toka. Anakuhitaji usogee. Ukisogea atafanya makubwa. Hebu fikiria, Paulo asingekubali wito, tungejuaje kwamba hata vitambaa Mungu anaweza akatumia kuponya? Kama Petro asingekubali wito,
Tungejuaje kwamba Mungu anaweza kuponya hata bila kazi ya mwanadamu? Kama hao wengine wote wasingekubali wito, wokovu ungetufikiaje? Hebu kubali wito. Mungu ana shida na wewe. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Anataka kukutumia kwa viwango vikubwa.
anahitaji kukutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Toka mahali ulipo. Sawa, imepita muda, rudi magotini. Ana kitu kwa ajili yako. Anayo full package kwa ajili yako. Siku ya leo Mungu anataka kubadilisha. Siku ya leo Mungu anataka kufungua. Siku ya leo Mungu anataka kuwatoa watu kutoka level ya chini kuwapeleka level ya juu. Siku ya leo Mungu anataka kubadilisha ile shida uliyoipitia. Mungu anamwambia Musa, unanililia nini? Angalia mbele, tembea mbele, kubali kuendelea mbele. Huko ndiko kuna wokovu. Huko ndio kuna ushindi. Ukiendelea mbele kukubali huo wito, hayo mateso unayoyaona hatainuka tena.
Hizo shida ambazo zinaonekana hazitainuka tena. Mungu atakomesha. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Nakaribisha Mungu.